Kiukweli mpira ulikuwa ni mzuri, lakini kuna changamoto ndogo ndogo za timu kukaa pamoja. Mechi ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata matokeo ya sare, lakini imewezesha Simba kuweza kusonga mbele.
Umeenjoy football?
Yeah, mpira ni mzuri, lakini nadhani ni wakati wa benchi la ufundi kuweza kuipanga timu vizuri. Kwa hiyo benchi la ufundi nadhani naona lipo kwenye kipindi cha mpito.
Mm.
So si rahisi sana kuweza kuwaleta wachezaji kwa pamoja kwa jambo ambalo limetokea, ila na imani kocha wetu mpya wa kipindi hichi anajitahidi kuiweka timu pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah tumepata matokeo na tunasonga mbele.
Nakumbuka kuna kauli yako moja ulisema kwamba ikitokea kuna uhitaji wa mchezaji ambaye unaona anastahili kununuliwa, wewe utaweza kununua.
Dirisha dogo la usajili.
Dirisha dogo lipo, utafanya hivyo?
Yes.
Unaona kabisa kwamba kuna uhitaji labda wa mchezaji kama X Factor ambaye alikuwa akimzungumzia Fadlu, mchezaji ambaye anaweza kumaliza mechi ngumu kama hizi, mechi za maamuzi ya kusaidia kwenye michuano fulani.
Yeah, ni kweli kuna uhitaji, lakini inategemea na mahitaji ya benchi la ufundi.
Okay.
Lakini katika hilo sisi kama Jayrutty tutashiriki pamoja na tuna imani dirisha dogo la usajili tutaweza kufanya jambo hilo la mchezaji.
Ikitokea ni Feisal, mpo tayari? Kwa sababu anataja sana Feisal Salum.
Mashabiki wanatakiwa kuelewa kwamba Feisal bado yuko na timu yake na wana vipengele vya mikataba vinaendelea.
Ila Azam wamesema wako tayari tajiri, kama mkitaka vunja mnaruhusiwa, au inategemea na uhitaji wa kocha.
Hata kuvunja mnaruhusiwa.
No, sio kama swala ni kwamba tulijitahidi kufanya hivyo na ilishindikana pia.
Oh, hii ni exclusive natupa hapa.
Yes. Yeah.